Bwire, KTN, Kakamega.
All right, tension is mounting in Juja following the disappearance of area member of parliament George Koimburi. The MP was reportedly chased away by individuals believed to be state agents shortly after attending a bursary issuance meeting at Gachororo Primary School grounds. They accused the government of using state machinery to suppress opposition voices and called for a return to the rule of law.
Na kulikuwa tulishinda tu vizuri, lakini sasa hii mambo ya kumalizia ndio hatujui ama alienda na polisi ama alienda aje, lakini sasa tunataka tu clarifyiwe ameenda aje, juu hatumuoni kwa ground, hatumuoni saizi, hatumuoni, na tumezoea kuongeleshwa na yeye tukipeana, tukipewa bursaries.
Jambo la huzuni sana kuwa hii serikali ya Kenya Kwanza imeamua kudisregard all the court orders ambazo mahakama ya Kiambu High Court ilipeana in the case of number 28 of 2025, ambapo Justice Mushila alielekeza na akasema kuwa George Koimburi asiguzwe na mtu yeyote mpaka kesi iweze kutajwa tarehe ambayo ni mwezi ujao. Na leo kuwa mheshimiwa angeweza kuja hapa sababu kuanzia jana kuna watu ambao wako wamevaa uniform au wamejitambulisha kama wanasheria ama polisi walimkimbiza, na hatujui pale the Honorable Member of Parliament of Juja constituency yupo.
Wacheni kudhalilisha viongozi, wacheni kuhumiliate viongozi. Hata kama unaweza kuwa na any genuine issue na kiongozi, mnajua penye anakaa, mnajua kazi yake, msummon kwa DCI.
Well, as we look forward to this year's budget proposals, calls are growing for the Kenyan government to revise proposed tax reforms.